Shirika la Rafiki SDO kwa kushirikiana na Plan International Tanzania linatekeleza lengo la kwanza la mradi wa kupinga mimba na ndoa za utotoni la kuwabakiza wasichana shuleni. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa afua zinazotekelezwa ndani ya mkoa wa Rukwa na shirika la Rafiki SDO kupitia mradi wa kupinga mimba na ndoa za utotoni ni pamoja na kubaini vijana balehe wenye mahitaji maalum walio nje ya mfumo rasmi wa shule, wanaoshindwa kufika shule au kwenye vituo vya elimu mbadala. Hapa namaanisha vituo vya MEMKWA, MECHAVI na vile vingine vya kiuchumi kwa sababu ya kukosa vifaa. Shirika la Rafiki SDO kupitia mradi wa kupinga mimba na ndoa za utotoni tumelenga kuwabaini vijana hawa na kuwasaidia vifaa hivyo ili waendelee kubaki shuleni au kupata mafunzo kwenye vituo mbadala, ili elimu hiyo iwasaidie kupunguza utegemezi katika jamii unaopelekea mimba na ndoa katika umri mdogo. Vifaa tunavyotarajia leo kama wadau kukabidhi ni baiskeli za magurudumu matatu 7, ambao tutakabidhi vijana 7, pamoja na magongo tutakabidhi vijana 3. Jumla tumebaini vijana 10 wenye mahitaji maalum. Ndugu mgeni rasmi, sisi shirika la Rafiki SDO kupitia mradi wa kupinga mimba na ndoa za utotoni tunaomba kwa ridhaa yako uwakabidhi vifaa hivi vijana balehe hawa ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwatambua na kuwawezesha vijana hawa wenye mahitaji maalum.
Tunalishukuru sana shirika la Rafiki SDO chini ya Plan International kwa kuwezesha kwanza kufika hapa mkoani, lakini pili kwa ajili ya vifaa ambavyo mtakabidhiwa hivi punde. Nimejaribu kusikiliza umri wa walengwa ambao wanakabidhiwa hivi vifaa, nikabaini pia kwamba kwa asilimia kubwa wengi wao wako katika umri ambao unapaswa ama wawe shuleni au kidogo wamemaliza na shule. Na kwa mantiki hiyo, kwa sababu sasa hawapo kwenye shule mfumo rasmi, basi kumbe vifaa watakavyokabidhiwa vitawawezesha kupata elimu, sio lazima katika shule zetu, lakini pia katika mpango mbalimbali ambayo serikali imeandaa kwa ajili ya wanaoikosa elimu ya elimu rasmi, ili waweze kupata elimu hata wakiwa nje ya shule.
Usafiri wale ambao wamepewa hivi vifaa, iwawezeshe wale wa shule, mwendeni shule, sehemu ya kwenda kujipatia kipato au kusaidia tu kwenda hata kusalimia ndugu na jirani, ni muhimu. Itakuwa tumetimiza lengo la waliotupatia hivi vifaa, tusije tukaviuze tafadhali.
Kizito sana. Ni tofauti na haya ambayo tumepewa saizi. Haya unaweza wa kucheza hata mpira kidogo, afadhali uwepesi unakuwepo. Kwa hiyo tunashukuru yote kwa yote, kwa sababu tayari ni fursa ambayo tumeipata. Kwa hiyo lazima tutoe shukrani zetu za dhati. Na tunawashukuru viongozi.
Tulikuwa tunapata changamoto sana kumpeleka shule, tulikuwa tunambeba. Baada ya siku tulishindwa. Baada ya hapo kwenda kanisani hadi tumshikilie kumpeleka kanisani. Changamoto ndo hizo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata hata hii baiskeli itatusaidia sana. Upande wa kwenda shule na kanisani na mahitaji mengine. Kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine atakuwa anaenda hata peke yake.
Kitu ambacho nilikuwa natembea, nilikuwa nachoka sana, miguu ilikuwa inauma wakati naenda shule.
Aya, PDF nilipoenda kule nimeitoa humu, nimeiacha kule, alafu nikachukua
Kwa hiyo niliamua tu niache tu kwanza kwenda shule.
hii ya kwetu.
Kwa hiyo nilisimama tu bila kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu nyumbani bila kufanya kazi yoyote. Watu walikuwa wananifuatilia nyumbani sana, walimu walikuwa wananifuatilia nyumbani, lakini uwezo wa kutembea nilikuwa sina. Kwa hiyo nikaamua tu nikae hivyo hivyo kwanza nyumbani. Mimi ninachotaka tu niendelee tu kusoma shule.